Miongoni mwa waalikwa ni kwamba tunaye hapa, atajitambulisha zaidi kuhusiana na nafasi yake, lakini vile vile tumejuvya tu ni katika mambo ya mafaiba na kadha, lakini ataelezea mwenyewe. Na karibu sana. Unazungumziaje sasa mara baada ya kupata mwaliko, umejifunza nini na umepata nini mara baada ya kupokea kutoka kwa Commodore Msingiri katika hili? Karibu.
Asante sana. Kwanza naitwa Ahmad Abubakari, mimi ni meneja wa CRDB tawi letu la Michenzani pale Zanzibar. Kwa hakika kwanza ni washukuru KMKM kwa kuweza kutualika katika shughuli yao hii ya leo ya kujionea wazi kabisa namna gani matango bahari yanavyopandikizwa na yanavyozalishwa katika kambi yao hii ya Kibwengo hapa Zanzibar. Kwa hakika hizi inakuwa ni mwendelezo wa mipango, maono ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr.
Shamra shamra anasema.
Hussein Ali Hassan Mwinyi, maono yake juu ya uchumi wa Zanzibar. Lakini nichukue fursa hii kumpongeza Commodore Msingiri kwa maono mazuri sana na kazi kubwa anayoifanya katika kikosi chetu hiki kazi cha KMKM. Kwa kweli ni kazi kubwa sana. Sasa sisi kama wadau upande wa benki yetu ya CRDB tunasema kwanza kabisa tupo hapa Zanzibar katika kuhakikisha kwamba tunampa ushirikiano Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, lakini pia na viongozi wake wote wanashirikiana katika serikali hii ya awamu ya 8. Niseme kwamba katika uchumi wa bluu benki ya CRDB pia ndio benki namba 1. Kama wanavyosema kwamba wanasema kwamba kauli mbiu ya KMKM kwamba uchumi wa bluu umeanzia KMKM, na sisi CRDB tunasema kwamba uchumi wa bluu umeanzia CRDB, kwa sababu tunafanya kazi katika kushirikiana na Wizara ya Uchumi wa Bluu bega kwa bega. Kwa hiyo wito wangu kwamba kutokana na hili tukio la leo ni kwamba Wizara ya Uchumi wa Bluu na sisi CRDB pamoja na KMKM tukae katika meza moja, tuhakikishe kwamba haya yaliyoanzishwa na Commodore Msingiri yaende mbele. Kwa hiyo tuko tayari kumsapoti kwa 100%. Asante sana.
Asante. Tumeona.